Kimtaani mtaani imezoeleka ama imekuwa ni jambo la kawaida sana kwa baadhi ya watu kujazana ujinga na kusema kwamba jela ni kama gesti, hivyo ni jambo la kawaida, na imezoeleka pia kutolewa mfano kwamba yani, mfano unafumaniwa, basi inabidi uweze kuchagua kwamba jela ama gesti, wewe unachagua nini? Watu wengi sometimes wamekuwa pia wakichagua jela na kuna wengine wamekuwa wakichagua gesti. Lakini hebu turudi kwenye main point. Nimeweza kuona kabisa kwamba mfano ambao pia hata mwenyekiti wa chama Chadema aliweza kuzungumzia vizuri kwamba yani ifike mahala wananchi waache upumbavu, tena waache ujinga ama kujazana ujinga. Yani kiuhalisia kumekuwa na matukio ambayo yamekuwa yakifanywa kwa upumbavu ama ujinga wa watu wakiamini kwamba jela pengine ni sehemu tu ya jambo la kawaida mtu unaenda, lakini amini usiamini, yule yoyote ambaye anatoka jela usizani ama ukakaa naye akakwambia anatamani tena kurudi jela. Jela haizoeleki, kubali ama ukatae. Yani hilo lina uthibitisho ndani yake. Asilimia kubwa, asilimia 90 ya wote ambao walijaribu kupata nafasi ya kwenda jela na wakatoka ndani ya maisha hayo, sidhani kama kuna yeyote kwa asilimia kubwa aliweza kusema kwamba anatamani tena kurudi jela. Lakini kumekuwa na ujinga ambao umekuwa ukifanywa tena kwa uchochezi ndani ya mitandao ya kijamii na kuonekana kabisa kwamba sio sehemu ambayo inabidi watu waweze kuiogopa. Lakini pindi tunapotengeneza mazingira ya kuweza kuogopeka kwa jela, manake hata kwa vizazi na vizazi vitakuwa vinaishi na kuweza kuweka tamaduni katika fikra zao na kuweza kufanya kabisa watoto ama vijana ambao wamekuwa na makundilika kuto kufanya ujinga ama upumbavu ambao utaweza kuwasababishia wakajikuta naingia katika mikono ya polisi na kujikuta kabisa kwamba mahakama zinaweza kuwashtumu ama kuweza kuwapa kabisa maamuzi ya kuelekea jela. Cha msingi tukutane kwenye komenti kama kawaida. Hii ni Hatuboi Media.